Nyakwara sikuje.
Jennifer ayombwangu hivyo.
Brrrr, brrrr, panda.
Acha ni change. Change profile.
Brrrr, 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 brrrr.
Si Aposh na Bravina wanaenda wenda wazimu wawili kwao leo. Hi, Raundi, thank you.
Punish me, punish me baby, punish me, punish me. Anitumie vile unataka. Use me. Use me daddy. Ati mwambie Nyambe umtumie, sina unyambo sahi.
Aponi.
Sina unyambo sahi. Thank you Raodi.
Nitoe picha ya Microsoft ya game. Ni Harrison. Mwambie kupea. Si umemtoa.
My love, good morning.
Atejeni utachizi.
Ah, good afternoon.
Unasemaje Chiri? Walai bilai hatujakataa kuenda serious. Kachit can die. Serious.
Nakwambia Nyakwara alinipigia simu kucomplain asubuhi umekataa kuamka.
Lakini Nyakwara nakupigia simu ananimulika nilikuwa nimekufa. Unajua Nyakwara alinipeleka Fei usiku kula sapa. Tukaenda huko akanibaia wine. Sasa nilikuwa na usingizi.
Auntie, ni swali.
Amepiga simu kucomplain umekataa kuamka.
Si ati nikataa kumpeleka.
Fei atalia lakini.
Fei atalia jina zetu leo. Kai.
Ngoja ataenda wakunyie pombe mtajua mujui.
Mbona situtusi? Juu hatujafanya makosa yote.
Sababu
Sasa sinishinde chini.
Atawakanyaga.
imagine tumeshona nguo na tukaona.
Ulikasirika venye nilikataa kuamka.
Mimi niliona tu kama ni
Lakini Jennifer, hata mngeenda hata saa hizi
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nani Danguji nikitana raundi utanipea nini?
Jame, wewe na hujui huyo ni nani wewe?
Sauti ya gari. Oh! Ah. Hiyo. Lakini wewe ndio unataka kunitesa tesa eh?
Lion, Lion nawe.
Ah!
Mpaka Lion huyo. Shiri baby.
Hi babe,
Baby.
mambo.
Hii ni njaa inafanya napigia watu kelele usiku, mchana kwa wenyewe.
Bo haki ujue sijalala.
Hii ni pikipiki inafanya hey. Hey. Anguji nami ngrrr. Onge. Dan Guji nami nami ngrrr.
Aki aki nikwambie kitu Jennifer. Mtu akivaa king'ara hivi vizuri na wigi nzuri hivi, apiga kelele hivyo unatulia, tukupatie Lion.
Eh. Na Dan Guji anafanya napiga kelele.
Hebu kaa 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 tukupatie Lion.
Hivi ndio mnaomba lion. Eh. Nami ngrrr. Onge. Nami ngrrr. Nami ngi ngi.
Shida ni mbaya.
Basi Rion Kitring basi. Dan Guji nami ngrrr. Dan Guji nami ngrrr. Ange. Ah ah. Takuja kuonga kwa
Umesahau huko kwako,
ndo nimekumbuka.
Sasa kama mnaenda huko Makili kutafika saa ngapi?
Sio kwa.
hawa hawaendi
Nani tunamuli tulikuwa twende kwa nani
Hey,
kwa Mutheu. Anaitwaje?
kwa pei.
Fei.
hey.
Kwa kina Fei. Sasa mimi kuna mtu alikuwa amenipromise atanitumia mafuta ya gari.
Na mbona muendi?
Kwenda kuangalia simu, hakuna message ya M-Pesa. Mimi nikaendelea kulalala. Nyakwara kamua kavaa kitenge, mimi naamka napata mtu ako red saa 6. Namuuliza unaenda wapi? Ukiwa nililala, hakukuwa na mafuta ya gari.
Aponi. Aponi. Kuja.
Full tank 6000. Kwenda kwa kina Fei ni kama 4000.
Kuja unichangie kitu kwa hisi.
Yawa.
Yaani huko na 4000 kuweka mafuta hata bila kuwekewa wewe.
Wallahi mamangu sina.
Hiyo ilikuwa ni excuse.
Sasa ungeniomba.
No, nilikuwa nataka kwa full tank, nikuja kama nimeenda kwa Mama Gift. Thank you, Raodi.
Ando Mwenda, good morning.
Awenda Nguji.
You will now.
I love Punish me, baby. Punish me, daddy. What else do you want me to do? Nichukue gari niende kwa barabara nipige duru huko. Punish me, punish me, daddy. Nyakora sikuja.
Jennifer ayombo wangu hivyo.
Brrrr, brrrr, panda.
Acha ni change. Change brother.
Brrrr, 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 brrrr.
Si Aposh na Bravina wanaenda wenda wazimu wawili kwao leo. Hi Ramdi, thank you.
Punish me, punish me, baby. Punish me, punish me. Anitumie vile unataka. Use me. Use me, daddy. Ati mwambie Nyambe umtumie, sina unyambo sahi.
Aponi.
Sina unyambo sahi. Thank you, Raodi.
Nitoe picha ya pesa ya game. Ni Harrison. Mwambie kupea. Si
My love, good morning.
Atejeni utachizi.
Ah, good afternoon.
Unasemaje Chiri? Walai bilai hatujakataa kuenda serious. Kachit can die. Serious.
Sina kwambia Nyakwara alinipigia simu kucomplain asubuhi umekataa kuamka.
Auntie wa
Lakini Nyakwara nakupigia simu ananimulika nilikuwa nimekufa. Unajua Nyakwara alinipeleka Fei usiku kula sapa. Tukaenda huko akanibaia wine. Sasa nilikuwa na usingizi.
Auntie ni shule.
Amepiga simu kucomplain umekataa kuamka.
Si ati nikataa kumpeleka.
Sasa atalia lakini.
Fei atalia jina zetu leo. Kai.
Ngoja ataenda wakunyie pombe mtajua mujui.
Mbona situtusi? Juu hatujafanya makosa yote.
Sababu
Sasa sinishinde chini.
Atawakanyaga.
imagine tumeshona na tukaoa.
Ulikasirika venye nilikataa kuamka.
Mimi niliona tu kama
Lakini Jennifer, hata mngeenda hata saa hizi mngefika nini vitu
Hapana. Ah, hii hapana. Kwa kina nini mbali sana. Ah ah.
Lakini mumempigia hata simu kumwambia mwezi enda ama mumelenga tu.
Hatuwezi. Wewe chini ngoja tafute pikipiki ya pili niende live.
Usitutishie wewe.
Better late than never. Ai. Hatuwezi manage. Kwani kwa kina mashini hapa Thika.
Simu mpigie simu mumwambie tu you can't make it.
Alinipigia simu sikushika.
Hiyo ndo
Si uandike message. Sasa unataka akuje tu aone venye mko TikTok mnasema venye hamujaenda.
makosa anakuja naona.
Si mungemwambia tu.
imagine na maybe alikuwa hata.
Kwani ni sisi tulikuwa tuende peke yetu Nyakwani ulikuwa kule sufuria mzima ya mchele.
But hatujafanya.
Msichana kana roho mbaya.
Kasichana kanaongea vibaya.
Basi hiyo pikipiki mwenye ametuma.
But tumefanya. Ah, hebu nimulike.
Si umtext basi.
Faith.
Hata tukienda site it's already late.
Hebu ni
Mumutext tu mupeane tu like museme like pole you can't make it.
No.
mbona iko mweusi tena?
Iko sawa.
Ati
Raf,
Mbona uso yako inacheza cheza?
Sawa.
imagine nishone hivi nguo ni ng'are, alafu Jennifer anasema haendi.
Si mwende su saa hizi. Wajua hizo mini zinakuwaga mpaka usiku.
Kwani kweli najua ungenipea.
na mbona venye nikwambia sijatumia bado pesa ya fuel hukuomba? Mbona hukuomba? Wewe kazi yako ni kubeba princess passenger. Kazi yako ni kukalisha matako tu hapo ni kufikisha kwenye unaenda. Kwenda huko. Huyu Chiri venye alisikia sina fuel, haezi jituma.
Please,
Anitafutia tahaba, niambie jirani nimepata thao mbili. Weka fuel tutatafuta kurudi. Yeye ni princess passenger, nitafute fuel, nimbebe, nimpeleke kwenye anaenda nimrudishe.
Sasa simpigane basi.
ya Mungu. Wait, I'm giving.
Kwani muli ni bwana yako?
Mimi ni besti yangu. Wait, I'm giving you bro.
Hata angekupigia simu Chiri akuambie hatuna fuel.
Yeye alinipigia akaniambia nimupee ya wine.
Sikia.
Una anapenda kuniandika.
Tunaomba pesa ya wine na ya mafuta yenyewe hakuna. Endeni tu, better late than never. Saa hii saa 7.
Kwao ni huko ni late.
Eh.
Shika.
Inaanza saa 9.
Nani atatuonyesha njia
Kwani kwenda Ukambani ni how many hours?
We driver.
Hapo ndio hii kuja nyonyesha.
ya kutoa sasa?
Hiyo akifeia faya atakasirika. Na vile anakuwa
Aki Fei atafeel vibaya by the way, mumemupromise alafu mnamchorea na hata mcommunicate mumwambie anything.
Ati lakini hamwezi tumia pesa yetu.
endeni saa hii kwa live eh.
Mkisikia mtu hana pesa, what does that mean?
Free. Mafuta ni pesa ngapi chini?
Mm?
Hiyo fuel yao ni pesa ngapi? 4000.
34K.
Hapo
Eh, ni 4K wanasema wamesema 4K.
niweke. Ni nini unanuna?
Sahii ni saa ngapi Kenya?
Saa 7. Si nini late bwana?
Eh, mtafika. Mtafika. Alikuwa hataki kwenda hao. Mimi najua nani alikuwa anataka kwenda, Jakuwa alikuwa anataka kwenda kabisa, lakini huyu ndo hataki kwenda.
Eh.
Nyakwara aliweka hopes kwa huyu, huyu akachorea.
Eh, huyu si mtu wa kuaminika huyu.
Ah, si ati nilitolea chini useme hivyo.
Akachorea anti.
Makindu ni mbaya.
Mkiwekewa no, mkiwekewa makini ni hapa hapa.
Tutafika 5.
Mkiwekewa mafuta mtaenda zaidi.
Tutafika hata wadanganye.
Hawataki kwenda. Eh, mtafika saa 10.
Nikataa kuenda.
Kufika mtafika, but mtafika late.
Mtafika vizuri sana. Watafika saa 10 kama saa hizi saa 7 watafika saa 9.
Saa 10, saa 10, saa 10, saa
Saa
Tutafanya hivi
11.
ni hapo hapo chini nawe.
Chiri.
Ah.
Tutafanya hivi, tutamtumia tu pesa.
Then mumwandikie message mumwambie amukumake kwenda.
Hapo hebu leta hiyo code yenye iko kwa hiyo iPhone.
Lakini hata Emashira wajaenda.
Kuja kucheck profile nataka kuconfirm.
No, no,
Hata basi usiku kina Meshiro wanaenda nimewapigia simu.
Ah, ati bash ni usiku.
Eh, zinakuwa usiku.
Nda.
Bashi ya nani tena?
Soma, soma.
Yuko.
never,
Hiyo bash ya nani ya Fei ni usiku.
Eh.
44, 44.
Ah, then kama ni usiku simuende.
Sasa sijui ni nini hao watu.
Kama ni saizi mchana, okay, ni mbali, mnaweza mtumia contribution yenyu, but kama ni usiku mwende.
Na password.
Luka.
Ati bashi ni usiku.
Cindy.
Eh,
Si ya Cindy, ya Fei. Kulikuwa na bashi? Hakukuwa na bashi, ilikuwa tu kwani si ya Emashira, si Rasio Chiri. Ilikuwa kwenda kuchukua blessing kwa shosho yake, apewe baraka. Haikuwa hata kitu kubwa. Ilikuwa tu alikuwa ameenda kuchukua baraka kutoka kwa mshosho yake.
na vile kuna group mpaka kitu kubwa ilikuwa ameweka kwa group pia. Koma.
Group haita si wewe ndio angalia hiyo group uone kama kuna discussion. Wakama wanajua hiyo inamaanisha nini. Kuona ku ngone mwaito.
Oh, kuna kusalimia fresh.
Si ratio.
Toka ni kusalimia shosh naye hiyo ni mchana, hawezi salimia shosh usiku.
Kwa hiyo ndio
Unajua watu wanaichukulia ni kama ni ratio, ni kama ni hii hata ni kitu hata ya kukusanya watu kaa 10 tu.
Mumtumia contribution yenyu na muapologize amukumake kuenda.
imagine wamewekewa VIP watu wa Nairobi na watu
Hawa si ndo walikuwa wageni waheshimiwa hawa, wamewekewa tenti ya watu wa Nairobi na wanakula top layer ya mchele na nyama.
watu wanasafiwa wa kwanza. Lakini ingekuwa ni Kisumu angekuwa ameenda.
Hebu sikia venye Ramuri anasema. Wewe mimi Kisumi na kwenda juu ya kwenda kupiga bash huko.
But unajua saa zingine roho ikikataa imekataa.
Naweza enda Dunga Beach.
5 minutes ajana.
But saa zingine kaa imekataa imekataa, there is a reason tu mbona mwili ilikataa.
Lakini wacha nikwambie tu Chiri ukweli.
Hawa kwenda
Sijawahi lala venye nimelala leo.
especially huyu
Si niliambiwa senye ulilala na mpaka sahii ndo umeamka. Nikaambia Nyakwar confirm kaa anapumua.
Ya kwanza ilikuwa uliniamsha saa 2.
mimi naambia zile basi wacheni wachukule chop hapo Wilson Airport.
Alafu Chiri nilikuja na huku na si kubeba kadi zangu. Si unajua natumia simu mpya. So sija register hadi line yangu ya Equity kwa hii simu, sijaweka Equity app. So lazima nibebe kadi main.
Muko tu sawa.
Mwambie mtume contribution yenu na mwambie Fei pole.
Wewe akibaiwa wine leo. Ui.
Watawakanyaga.
Ui. Ui. Fei akibaiwa pombe leo. Nani Dan Gucci? Baby Domingo. Kwani huyu hajatoka China? Hajatoka China? Dan Gucci?
Si unamshautia.
Huyu Nyakwar Bless Mommy Room alikuja kwa kazi yetu, akakuja akachukua nguo za 20,000 alafu akatuma 20 bob. Na uko hapa nimekuona profile.
Sasa uko hebu nikuulize
Imagine.
Imagine.
aje Jennifer.
Nguo za 20,
Si nimeona profile yake na hivyo ndivyo anajiita. Unachukuaje nguo za 20,000 alafu unazitumia 20 bob?
nguo za 20,000, imagine na ukatuma 20 bob na ulichukua nguo za 20,000.
Imagine.
It's not nice at all in somebody business.
Alafu hiyo namba iko mteja.
How can you buy a cloth what is 20,000 and you drop 20 shillings in our M-Pesa? Does it even make any sense? For real? We are human beings too.
Alafu tunaweka kando. Tunaweka kando.
Hey, hiyo si mzuri.
Alafu sasa mmeziweka zote kando, mnataka kupackage.
Ulizia kando zote za watu hizo za 500 pia ngapi? Alafu anatuma 20 shillings, 20 bob. Walai wewe mama sio fair. It's not good.
Ni mama.
Ni mumama aliwaosha.
Alituosha. Imagine umelala usiku mzima ukiambia watu 1300, 1335, 1335.
Hata
Akachukua akaniokotesha hiyo. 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 Hiyo zikakuja 20,000 zote. Alafu anatuma 20 shillings.
Yaani 20 20 bob mbao.
20 bob. So mimi nikafikiria maybe amekosea, maybe ako majuu, alikuwa anataka kutuma 20,000.
ao.
Kwenda kumpigia simu, hata line iko mteja. Na alituma na line ya Airtel.
Wewe unajua hata mimi nilikuwa nafanya hivyo. Nilikuwa nakuja hapo na kuokotesha.
By the way, na ni mzuri, hata mi nitaanza kufanya hivyo jeni.
Ah, hiyo ni kutu waste bwana.
Hiyo sio mzuri.
Hakutufanyia vizuri. Hakutufanyia poa haki.
Nachukua za 10,000 na watumia 100 bob.
Na imagine nguo tumeshamwekea kando.
Unatuma tena.
Ai.
But unafaa kuwa paid and picked, Jenny.
Hatukumtumanishia, tunaweka nguo kando. Una mtu akinunua nguo, tunamwekea kando. Chiri akichukua na mlipia nguo hapana. Chiri akichukua t-shirt 5, tunaweka pale, tunaandika Chiri. Ravmuri akichukua t-shirt 6, tunaandika kando, tunaweka Ravmuri kando. So yeye alichukua nguo, tuweka kando nguo za 20,000, tuangoje alipe.
Na sasa vitu zangu mnanitumanishia lini kwanza?
Ilifika mpaka 6. Tukasema kwa nini mambo hajalipa? Kwa nini angalia M-Pesa alituma 20 bob. Na alitupia mpaka jina yenye majina zitakuja naye Rakel. Huyu mama
Na vitu zangu mnatumanisha lini? Mnatumanisha na FedEx ama DHL?
Na Margaret asubuhi.
Unatumia wapi Chiri? Chiri unakuwaga wapi?
Mimi niko Australia.
Ah?
Margaret leo hajanipigia.
Oh.
Anasema tunamtumia lini, amemalizana na Margaret kweli.
Kitambo Chiri.
Eh.
Si niliwatumia pesa?
Alituma kitambo
Na sasa si anataka tumtumie hata kusema Bubai huyu ndiye anatu delay. Mara kuna kitu ameona anataka kuongeza kwa hizo. Si anunue yote. Tuweke.
Wewe umesikia kuna kitu nataka kuongeza?
Si unataka blouse kama hii tena?
Nani hakuna mtu najua anatoka nani anatoka US ni soon.
Ninataka hiyo ya Jennifer muweke kwa mzigo yangu.
Anti alisema 20,000 ni mingi kutu.
Alisema hizi ni nguo tano 20,000 tumaanisha na 20,000. Hakuna mtu anakuja kutoka US na mtu nani Ravmuri.
Eh?
Hakuna mtu anajua anakuja US any time soon.
Mimi mwenyewe kaa kwa chini ya bridge unaanza kuniambia watu wameenda Kenya, koma. Blood full.
Unakaa chini ya karapati.
Rasmuli amejiweka kwa kona ya bridge yake sahi. Rafa kwa kikona yake amejizeti.
Ah, Ravmuri suniekee rao.
No, amekataa kwenda Makindu.
Lakini kama anakuwa mzuri.
Mimi nasikia kunyamba, umenipea mayai.
Au usinyambie.
Kwani ungeniambia hamna fuel ningefanya 1 2. I swear.
Najua. Huyu ni amenichora Burakmuli. Imagine ninaamka asubuhi naoga.
Imefanya, unajua nimekuseti hadi kwa Chiri akaniambia ningoje ngoje nikukate.
But pia Nyakwar, babe. But makosa ni yako. Kwa nini ulibaia hii takataka pombe na unajua haiwezi kulewa?
Hii ni takataka, hata ningejua imagine muli life.
Lakini hiyo pesa yenye mlikunywa nayo pombe na mlijua hamuna fuel, mbona hamku fuel gari?
Muli yenye ananipatia depression mimi.
Nililipwa huko Fei.
Muli huyu amejua ame invite how many people, amechinja hadi mbuzi, amefanya nini?
Eh?
Alafu watu wengi wamemdisappoint, hata ya Mashira aendi.
Unaona? Kwa nini Abashiri aende?
I think aendi pia yeye.
Basi nafikiria huko kuna kakitu kanaendelea, nitachambua. Kama Wakamba wote wameshuka huko kutoka Kitui kila mahali, afadhali kwa mkwenda ba.
Wewe hata najua unataka kumpigia simu.
Dan Gucci! Nani anataka kumpigia simu?
Raf anachatingi naye atamwambia au wakina Jehova.
I promise you nini Nyakwar, siwezi mpigia, sitaki tension, hata sitaki kujua, sitaki.
Wanaongeanga kuna ile siku walikuwa kwako kwa Wine Spirit walikuwa wanaongea na yeye.
Lakini siwezi taka kumpigia saa hizi kwanza niwaambie ati tuwana nyinyi. Juu ataanza kuniambia mbona ulijua kuja na kunipigia simu. Wewe mimi sijaonana na nyinyi mahali.
Haya guys, mimi niko na birthday December date 7.
Kuji hatukuji.
Hatukuji.
Mi uzuri najua mnasema opposite.
We are not coming. No.
Mimi kwanza kuanzia tarehe 1 ninaenda offline.
Simama tuone dress Jennifer. Dress
Jennifer, hiyo nguo nikiona nakumbukanga uliniibia ukanunua hiyo nguo. Usidhani nimesahau.
isini. By the way nilikuwa nimeenda kubaia chirizi nguo.
Ukinipa oh. Vipi Jennifer kuna matako?
Alikuwa ameenda kuninunulia nguo akaniibia huyu raha.
Hebu geuka. Hebu geuka.
Hebu geuka naka katumbo kako.
Asije kuna matako akademu ni karembo.
Siku hizi kimemea matanye.
Kwani mnafikirianga sinanga matako? Ha? Hii si baika. Hii ni matako yangu.
Na sasa upewe mkorogo pake miguu.
Sasa si upake mkorogo kwa mzungu kama Nyakwar.
Ani miguu haina filters. Miguu haina filters. Na mmekazana na bra, toa bra.
Ni bike.
Iko wapi bra? Unakuanga na ushenzi.
Nani hiyo?
Congratulations Jenny. Kwani mimi niko na mimba?
Hebu pima hapo tutaona.
Hebu simama tuone.
By the way, Jennifer unaweza kulia hii, enda ununue ile kitu ya black uweke hapo kwa tumbo na uende.
Aya, tumeona
Aki Jennifer hajavaa dhuruali.
mimba, kwani nimekuwa rechokutua.
Thank you. Congratulations.
Congratulations Jenny.
Ati leo ni karembo sana.
Everybody drop.
Wewe mimi nikiamua kuoga uanga
Guys,
Kila mtu andikieni Jennifer congratulations.
naoga.
everybody drop congratulations Jennifer hapo na love emoji.
Na venye niko na dry spell. Na venye niko na dry spell.
Andikieni Jenny congratulations.
Ukitoa congratulations guys, everybody.
Ni twins.
Ukitoa hiyo mimba unatuona, tutakuanalyze kutoka asubuhi mpaka jioni.
Na venye niko na dry spell.
Ukinyonga tutajua umeinyonga.
Ameinyonga.
Obama. Obama tangu upate hiyo gift siku hizi si una flex nayo.
Hii ni gift gani?
Unafaa ina unlockiwa. Unafaa ku unlock na maybe 19 coins, 49 ama 199.
Ah.
How much is it? How much is it? Hebu nitumie Obama nione yenyewe.
It depends. Mimi yenye nili unlock kuna yenye nili unlock. It's inajiita Magic Genie. Unazi unleash.
Ulianilokia nani na hukuja kututumia?
Sile siku yenye niligift bali kapo kwako. Sio ndo gifts nilikuwa natuma.
Oh, by the way, yeah. Thank you so much Obama. Kabla nipita nataka nimwambie aje yake. Nikuibie. Nikuibie ngoma.
Hizi lakini wapi?
Acha nikuimbie. Dani Gucci unaweza guzwa na roho tena. Ati mzungu amenyamaza hapo. Mzungu wa wapi wa Kayole? Acha nikuimbie.
Nyakwar ako na stress. Nyakwar kuja ni gift. Thank you Obama.
Ate Dan Gucci. Kila siku mimi naumia na mawazo wapi tapata mema maishani.
Ah, tuma nimejua.
Aje anifute macho.
Jennifer, hiyo ndo wimbo peke yake unajuanga kuimba.
Hauna wimbo ingine yenye unaweza imba?
Wacha niimbie Dan Gucci jamani, si utulie kidogo. Dan Gucci. Kila siku mimi naumia na mawazo, wapi tapata mume wa maishani, aje anifute machozi, nisahau nilichotenda zamani, naona kama nimegekewa, ndoto nzuri kuwa nawe maishani. Na atitoka wewe tuliza tu mafia hapa, nampenda nampenda wala sida Gari pesa sina, ndio maana nakueleza mchumba wewe angalia ukana. Hebu chini, nitakwambia kitu saa hii tu.
Sawa.
Mnani watch.
By the way, hata nitakwambia hata mi kitu.
Hey.
Chanda kutext.
Gari ati hakuna lion. Gari pesa sina, ndio maana nakueleza mchumba wewe angalia ukaela nyumba mapesa na nyumba, ambia mzungu atusalimie.
Enda angalia kama pesa. Enda mzuri kwa ile ni.
Mbona unilize mchumba, ugeni wa mapenzi awezapo, maumivu unayotambua, nikupende kwenye hiari ya mapenzi, haiwezekani wadiri utanizingua baba, kama sina raha
Chukue.
Nilale hapa ningoje gift.
naumia na
Nilale hapa. Wacheni mute hapa nipate.
kama sina raha.
Guys, mugift Raf.
Guy, Danikucha ameenda.
Wacheni mute.
Ameenda guys.
Munipatie gift guys.
Danikucha ameenda. Hata ili ningeibia Rafmuri.
Mbona hujaambia Obama umuimbie?
What? Ah, hiyo Obama akwangi romantic.
Ala. Umesema na yeye ndo alinunaliana maua, wewe unasema kwangi romantic.
Anakuanga romantic kwa attack you shit. Anakuwa romantic kwa wakale.
Alo.
Jennifer,
Ah?
nilikuwa niko na tap tap nikiambia watu wangu nini gift, ukatuambia sasa tujiue tukupatie roses ama nilikuwa nataka rose tatu, aki tulikosa rose tatu. Wananiambia tujiue tuna we
Ah, walikunyima roses tatu.
Hiyo kutaptapu inakuwa na stress. Kuna siku ingine nilikosa tu rose moja hivyo, imagine.
kuna stress.
Na uliza kuna mtu ako na rose moja. One rose, one rose. Aki unaweza tafuta mpaka ukufe. Ai bwana. Ai. Nazi, wewe unajua familia yangu kwenye inatoka na kwenye inaenda. Cheki, wacha sasa, usiwahi ni watch. Sawa? Block. Wewe ndo unanijua kuliko wenye najijua. You know me better. You motherfucking. Nyinyi ndio mnakuja kuuliza hapo, ulisomea shule gani? Ulisomea hii shule? Ulifanyia hivi? Tupatane kwa TikTok. Tupatane hapa kwa TikTok, kila mtu afanye vitu zake. Mimi sitaki kuuliza kwenu ni wapi, unaishi wapi, unakaa wapi. Guy, huyu ananipigia simu anataka aje nipigie simu nitakublock. Wewe kama unajua mpaka kwetu nyumbani, tulie na kwenye unajua. Sawa? Thank you, very important. Sipendangi mtu ananichunguza maisha mpaka kwenye nakunia. Hai Gigidora. Ndio nikuje surudi hapa basi nikuimbie romantic kama unipe hiyo ingine. Na tena ukikuja nitaipia tu na sulu tena na kublock. Leta tena hiyo account yako ingine na kublock. Nyinyi ndio mnaenda kupelekea mangu maneno ukimwambia nimempeleka kwa Illuminati ninunue gari na miguu zake. Mimi mnaenda kuambia mangu nyumbani nimempeleka kwa Illuminati ndio nibai gari. Eh? Hivyo ndivyo watu ushakuwa naongea. Eh? Watu wanaenda wakisambaza sambaza maneno tu huko, mimi nilipeleka mamangu kwa Illuminati ndio maana miguu zake haziponi, ziko na arthritis. Ati nilirudishia mamangu arthritis. Mnatoa maneno hapa mnakuja kuniwatch, mnaenda kupeleka maneno nyumbani. You come you watch me, hata hujui venye mimi nateseka kuomba usiku na mchana. Njoo tulipatikana kwa waganga. Sasa nimechukua miguu za mama yangu nimepeleka kwa waganga. Ati sasa nimemrushia ugonjwa ya arthritis ndio nikanunua gari na mama yangu. How you people, you are so inhuman. You are so inhuman.
Mtu anaenda kukaa chini na mamangu anampea maneno ati mimi nilipatikana kwa waganga. Hata asitibu hizo miguu zake aende kwa maombi. Ati mpaka ndo maana toka nyumbani nilikuwa nimempeleka Embu General Hospital. Ati juzi nataka kufunga macho. Mamangu na yeye anabeba hizo maneno anakuja kuniambia. Nyinyi mnakuja kuniwatch hapa mnajifanya mnanijua. You are the people mnaenda nyumbani kwenda kupea mamangu maneno. And that one nitawa block you people. I'll block you. Kila mtu naona kama anataka kunijua hivyo na kublock. Kama tulipatana Kangaru nikisoma, nikicheza game, kama tulipatana nyumbani huko ushago, usilete maneno zangu kwa TikTok. Kaa huko venye unanijua. Unakuja hapo unaniwatch, una record, unapelekea mama yangu. Mama yangu atajua venye najiita TikTok, nilimkulisha block ya mkundu. Sistangu mwenyewe nilimblock block ya mkundu pia. Kula mtu akoto ananiwatch. Alafu naenda kusema nilichukua Illuminati, nilichukua majini, majini ndizo zimenitajirisha. Utajiri gani niko nazo? Singekuwa naomba omba 24/7. Unajua uchungu, hata matako zimerudi nyuma. Baada ya matako zipande juu zinarudi nyuma. Na hii nguo na hii nataka kuniaibisha. Hizi manguo nazo zina mtumba zina bu. Unakuja hapo unajifanya unanijua, una record. Alafu unapeleka maneno nyumbani. I am so by the way sifurahi. Usijaribu kuja kuniambia uko unanijua, ndio nitakublock. Ukijaribu kuja kuniandikia hapa sijui unanijua na kublock, ndio maana nimeblock huyo. Ndio maana nimeblock huyo na nitablock tena, nitablock wengine wengi sana. I'll block them. Nitawablock. Mtu anakuja hapa. Hapana, hii si ya Kiadhi, ya Kiadhi si nimetoa. Ya Kiadhi ile Ken. Siko huko. Kwa ya Kiadhi. Imagine Ken, mtu anakuja hapa, tuseme hata labda anajua na mimi, anajuana na familia ya nyumbani. Anakuja hapa ananirekodi nikiongea ujinga, ili zile matope tunaongeanga na Nyakwana na record. Kama ile ya tulirekodiwa na tulikuwa kwa Nairobi Gossip. Hiyo picha hata nilishuka hata mamangu ako naye mpaka nyumbani. Unakuja hapo unanirekodi alafu unapeleka nyumbani, inakusaidia aje sasa? At the end of the day kama nauza mkundu, mamangu anakula hiyo pesa ya kuuza mkundu. Hiyo ndo pesa ananiomba na hiyo ndo pesa nampea. Hata yeye hakuna kitu anaweza niambia pia huyo mama. Juu hakuna pesa mimi ananisaidia kutafuta Nairobi. Nairobi unatafuta pesa in all means. As long as anaomba pesa unampea. Hata yeye hakuna kitu anaweza niambia. Nilimuuliza huyo mwanamke alikuletea maneno, anaweza kupeleka hospitali ama kupe pesa ya kwenda kwa maombi. Basi akupe pesa uende kwa maombi upone basi. Juu hizi niambie unaweza pewa maneno alafu kuja uletee mtu. Hiyo ni kunivunja vunja roho. Hiyo ni kunivunja vunja roho. Unapewa maneno unaniletea. Pia yeye alifanya makosa. Yeye kama mzazi wangu, mamangu kunizaa, alifanya makosa. Unapewa maneno unakuja kuniletea. Unakuja kuniambia nilisikia tuliingia kwa Illuminati. Eh? Niliingia lini? Mimi nikizaliwa nikifika form 2, zilianza hizo miguu za mamangu zilianza kumsumbua nikiwa form 2. Kwani sasa hii ndio nizakuwa nimeenda kuambia mganga ongezee uganga ndio miguu zake zifure kabisa. Hizo miguu zake zilianza kugojeka. Zilianza kupigwa mapicha hata kama sina pesa. Zilianza kupigwa mapicha nilikuwa form 2, form 3, form 4, nikafanya form 4. Akanipeleka college Thika, miguu bado zake zingetembea. Saa hii nimeenda nimechukua loan, nimechukua gari ya mkopa Mombasa, nisharudi Nairobi, nishaenda ushago kurudi. Miguu za mamangu ni mimi nimezipeleka kwa uganga na maana zizi pona, hata siende, usishinde ukienda hospitali, ni mtoto wako amekuuza. Vitu zingine uanga zinauma roho tu. Alafu brother yangu tu mkubwa tu na yeye ameshikana tu na mama yangu pia. Kwani nyumbani ya mwizi barikiwa kila mtu. Kuna ule mtu mwenye atabarikiwa asaidie familia. Hata huyo mkubwa anaweza kuwa hana kiwango, ukule kale kadogo kalasi ndio kamesaidika. Ndio kamesaidiwa. Umeenda hapo nyumbani mwekea stima, imekuwa ni Illuminati.
Sasa si imetosha.
Maana hapo umewafenzia nyumba compound, ilikuwa inakaa compound ni kama ni uwanja ya ndege. Imekuwa ni Illuminati. Sasa hata kuna jagani chiru peleke hiyo pesa nyumbani. Siri hata ukule huku Nairobi kunywa pombe na uangue kwa mtaro upelekwe nyumbani asubuhi. If your own parent can't see what you are doing, if your own parent can't see how much you are sacrificing yourself, kwenda x-ray Kupeleka hizo miguu zake mbili, it costed me 45,000.
Acha itoshe.
Bila TikTok. Wachana hiyo juzi nilichangiwa TikTok. Hiyo bila TikTok, kikimbizana na Embu General. Hapa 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 hapa. Umeona mimi umepatana huko Embu na umejifanya unanijua. Familia inaweza kuua. Unapata Chiri ule sistako mwenye anachangia hiyo story ni mwenye hata alikataa kunifunza. Ndio no Chiri, mimi I was denied. My family ilinikatanga nikiwa form 4 kama I have 6 months to my exam. Nilipeangwa suspension shule. Nilipeangwa suspension shule. Kupewa suspension shule nikaenda nyumbani. Unajua sister yangu aliambia mamangu nini? Wachana huyu. Umalaya ndio inafanya asisome shule. Hivyo ndivyo sister yangu mkubwa aliambia mama yangu, achana huyu usishinde ukimsomesha, ati ni umalaya inafanya asisome. Hata hiyo time hata sikuwa najuanga mambo na boyfriend. Nikasema aje, hata sitaenda. Nilitoka hapo nikaenda kwa mamangu mdogo nikakaa hapo one week suspension ikaisha. Nikakuja nikafanya form 4. Nikatoka huko nikaenda kwa mamangu mdogo tena, sikuenda nyumbani. Nikamaliza form 4 nikakuja nikajibaia mattress. Nikaenda Thika, nikajitafutia shule ingine inakuanga hapo Thika Makongeni. Kuna shule ingine ya wazungu hapo inasaidianga watoto. Nikachukua barua, nikaenda nyumbani nikachukua blanketi, nikachukua mattress, nikajibaia briefcase, nikaa tunguo twangu, nikajileta college. Chiri, ukisikia mimi ndo nilijiingizaga college, unaweza lia venye nilianzaga kujiingiza hiyo college. Juu si kutaka kukaa ushago, juu ningekaa ushago sasa ningekuwa nishaolewa. Ningekuwa sasa niko na watoto watatu nyumbani. Nikajileta Thika, nikaingia hapo shule, mama akapigwa simu na akaambiwa lete 5000. Hiyo pesa nyingine ilikuwa ipangwa na wazungu. Chiri, masomo ikalemea first year. Ikanilemea. Sina mtu hata kunitumia mpaka mandazi za 20 bob. Mbona watu hawezi wakaona mahali umejitoa energy umeweka mpaka ukafika mahali huko? But there are people, acha ma TikTokers wa kutusi lakini familia kusupport. Sasa mimi Chiri ukiniangalia hivyo, mamangu anizaa anifikisha mpaka mahali amenifikisha yeye nikauze miguu zake kwa waganga. Mimi nikauze miguu. Miguu si ni roho nasikianga inachukuliangwa ni roho inachukuliangwa kati si miguu. Hata niende mahali nipoe mamangu nimkate na kisu, siwezi mkata kwa kioo.
But unajua it happens. Utapata there's somebody else mwenye ako na a worse story kushinda hata hii yako.
He.
Saa zingine family will break you, saa zingine family will be your downfall.
Hiyo nayo walikuruhusu boundary bwana. Hiyo nayo hata mimi hata sisikiangi hadi kwenda nyumbani. Mimi mnaniuliza kwa nini mimi nakaanga tu niko tu. Hata hakuna mtu anajua kwetu. Na si ati kwetu ati we are weak. Kwetu ni matajiri. Kwetu people wamejiweza. Watu wa nyumbani wamejiweza. Si ati hawajiwezi. But to stay at home hata at peace mpaka Chiri huwezi enda taoni ya nyumbani. Stories zimesambaa taoni ya nyumbani. Zimesambaa town. Sometimes ni ngumu bwana.
In other words, wakina Jennifer wako sawa, lakini ni kama wakuwa wanampenda, sio kwa kina Rafumuli.
Sometimes
Thank you.
Ala.
Tena.
We Jennifer, mbona unashtuka?
Rafumuli ameingiaje kwa hii conversation we Musai?
Rafumuli amekukosea wapi tena naye?
No, Rafumuli si
Rafumuli.
amekula ugali na chumvi mpaka akakuja Amerika. Tena Amerika pia anateseka.
Rafumuli naye ameingizwa mpaka kwa karabati huko huko majuu. Huyu mwanaume amekapitia.
Rafumuli Kenya amekula Kenya, Rafumuli amekula ugali na chumvi, alikuwa ameteseka, amekuja Amerika tena anaendelea kuteseka.
Lola amesema Musai pia we upendwi kwenyu.
Mbona Musayo unakaa mali safi?
Mali safi the person ama mali safi mtu anakaa mzuri.
Eti mali safi. Mali safi, mali safi by the way, siku hizi huyo mali safi inafaa kumpiga ngumi ya mgongo.
Na Rafumuli alifika aje US?
Mimi nimekuwa America for 13 years, eh?
Na Rafumuli I think maybe ni hiyo time ama amekuja mbele yangu, lakini anateseka jamani. Rafumuli unateseka bwana.
Mbona usimsaidie? Nyinyi mbona nyinyi watu mko majuu msisaidie wao watu?
Nyinyi wenye mumeomoka huko simsaidie wenye maisha imewalemea.
Mbona wewe usisaidie Rafumuli hata apate kazi ajiinue pia?
Rafumuli ni drink ilimpeleka vibaya, lakini alienda rehab.
Na yeye akunywe pombe.
Vile ametoka rehab ako sawa, vile ametoka rehab sasa hivi ako sawa, anafaa kutafuta kazi sasa.
Saizi amereform.
Na simsaidie kupata kazi.
Sasa simumusaidie, mumupatie connection.
Sasa nitamsaidiaje na sijui ako East Coast na mimi niko Minnesota, niko Midwest.
Si anaweza move hiyo one month, anapata kazi unampea tu nini one month.
Si anaweza move states.
Anakaa ana nini anatafuta makao.
Si huyu Rafumuli yeye anataka aende Seattle mahali kuna mafietu.
Unafikia Unafikia ukipigia Rafumuli simu umwambie umepata kazi, akuje jaribu hiyo kazi atakataa.
Lakini ni kama watu wenye wako US nayo wako na roho mbaya.
Sasa hivi amehangaika hiyo.
No, kazi ipo so long as yako, by the way, Rafumuli ako na makaratasi, is in America with a green card. Rafumuli kazi anaweza pata anywhere he wants, na kama ameshindwa hiyo state yake, akikuenda state zingine kama Minnesota, like so long as you have makaratasi, kazi unapata the following day, unaona?
Tafutieni kazi. Wacha nikwambie Mosai. Hapa TikTok hata ukikuja ucheke mtu. Ukikuja hata useme ujui condition ya Rafumuli yenye ilikuwa hata imempeleka dia, hata labda ni stress. Mwanaume akuli, kazi yake nilisikia pombe inakuanga cheap huko ndiye Rashid amekunywa. Juu haizi aka afford hadi chakula. Na wewe ni brother yake, wewe ni kama brother yake. Ukimshika mkono umsaidie, huyu mtoto mtafutie hata kazi kama ni ya kuokota makaratasi huko. At least umeona amefaidika. Sasa ukikuja hapo mcheke ukunywa pombe umemsaidia aje?
No, kazi kupata sio ngumu by the way. Kazi so long as uko na papers, kazi kupata utapata. Sijui kama yeye ni maybe ndiye hataki, I have no idea why.
Umejaribu kuongea na yeye wewe?
Ama hiyo state yao ndio maybe hakuna kazi. Sasa kama hakuna kazi ya mimi state, okay, state yangu mimi akikuja atapata kazi, unaona?
Na wewe mwenyewe umemuinvite kwako.
Muli si mimi naonanga nanga tu na yeye hapa kwa TikTok tu.
Venye ulisikia Korea ulijaribu kumuuliza as a brother.
No. Si alikuwa na watu wengi, alikuwa na watu wengi wenye walikuwa wanamsaidia.
Lakini watu wa US hamunanga like a group ya Kenyans yenye mnaweza saidiana.
Lakini nyinyi watu mko US, like you people, you people, some people are so fake. By manze, nyinyi mko fake. Hai. Mimi Jennifer, hata mtu sahi akiniambia Jennifer niko tao, nisaidie nichukue. Mnanisi kudanganyi. Mimi nishaiweka demu ako na ball kwangu for 3 months na hakuna mtu alijuanga hapa kwa hii TikTok. Kuna demu alikuja hapa akaniandikia kwa TikTok, Jennifer, niko na mimba na nimefukuzwa kwenye nilikuwa. Alikuwa ameajiriwa house girl Ruiru. Nilimwambia uko na mimba, akaniambia ko 6, nikamwambia kuja kaa kwangu, uende ukazalie nyumbani. Alitoka, alikaa 3 months na ule house girl wa kwanza.
US hamuna organizations za Kenya hata groups za Kenyans ya kusaidiana.
Ule house girl wa kwanza. Ni Jennifer nipandishe tuma request. Alikuja kaa kwangu 3 months na simujui, lakini sema juu nyumba iko na house girl, nikamwambia huyu house girl, huyu dem simujui, nimemchukua kwa TikTok. In case of anything possible in this house, you miss kuangi kwa nyumba kama saa hii siko kwa nyumba.
Fire tuma request.
Na si kuja kutangaza hapa sasa hapa TikTok hadi ukikuja hapo utakuja tu kutangazwa. Wewe kama Rafumuli na kuna nini Mosa unakuja kucheka Rafumuli hapa na hujamsaidia hata hujampea hadi kazi.
No, si eti nimemcheka, si eti nimemcheka.
Sasa Jenny,
Umemcheka mwambia na maana makao.
Unaona?
Hiyo si kama kumcheka.
Sikiza, sikiza wewe Jennifer. Si eti nimemcheka, unaona? Mimi nimesema kwamba kwanza tulianzia before tufike kwa Rafumuli, kuna mahali tulianzia, unaona? Mimi nilitacha whatever I said and I own it, which is okay. Si eti ni kumcheka. Na right now Rafumuli ametoka rehab, ako sawa. Rafumuli can find a job. Yeah, that's it.
Sasa Jenny,
Yeah. Poa sana Fire.
unaona sasa Mosae ana claim ameishi America 15 years na anaongea kama mjinga. Unasema Rafmuli yuko na green card. Yes.
Mama tu hivi siku moja they were complete alcoholics na wanasema hawataki pombe and they stop. So time frame ya kuacha pombe, it differs between people.
Mosa yake akiacha pombe anaweza chukua wiki moja, mtu mwingine anachukua miezi 3, mtu mwingine anaweza enda rehab hata mwaka mzima hajai toka kule, ushaona? So ina differ from person to person. Lakini pia nani Jennifer, just to give you an update, we have about 150,000 Kenyans living in America. Hao ni watu wengi. Kama hapa mahali ninaishi ni almost 25,000 Kenyans living in my city, and this is a small city. Kujuana na hawa watu wote ni ngumu sana. Alafu kuna watu hawapendi stori za Wakenya, wacha tuseme hivyo.
That's true.
Kuna watu taka kuishi kivyao, kuna watu hata hawataki kwenda kanisa za Wakenya mahali unaweza pata support. Unaona, kuna watu hata vitu kama toyoyo vile si ucheza ball wa Kenya hawataki hizo story kabisa, au takanga kuwa secluded. So kusema ndio Molly ni Mkenya mmoja ambaye anajulikana, lakini anajulikana TikTok peke yake, ushaona.
Oh.
So mtu kama mimi namjua Molly kumwona hapa TikTok. Vile ameanza kuuza sura recently, ndio tumeanza kujua, oh, kumbe Molly anakaa hivi nini, ndio tumeongea behind the tent and everything, lakini sikuwa namjua, but amejitokeza yeye mwenyewe amesema alienda rehab na ametoka kule amereform. Unaona, the best we can do ni kumsupport, kumpatia the whole support ile anahitaji, but pia vile huyu madam amesema Molly alikuwa na criminal record, yeah, that's true, lakini hiyo imaanisha hawezi akapata kazi. Kuna a lot of people in America with criminal record, hata kama ni zile ndogo zinaitwa misdemeanor ama capital crime. Capital crime ni kama zile ati umeua mtu ama kitu kama hiyo, unaona. Lakini hizi simple misdemeanors watu hupata job, inategemea ni job gani
Round, unajua hii
But round hii
amepata.
Amerika iko sana na ngozi. Kuna kazi unaweza enda ukiwa na criminal, kama wewe ni mweusi wasikupatie, na mzungu aende yuko na criminal na
Mosae uko na echo.
Okay, kidogo
akaingia.
Uko na echo Mosae. Kama mimi niko na echo.
kidogo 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 jamani. Mimi hapa Minnesota nawaambia, kitambo ukikuwa na like tuseme na felony, kitambo ukikuwa na felony watu walikuwa hawapati kazi, lakini kuna time ilikuwa ikakuja ikafika hata ukuwe na felony bado utapata kazi. Unaona, hapo ni Minnesota, mimi state yangu hata watu wa felonies wako na kazi, watapata kazi hata kama wako na felony. Unaona, kitambo ndio ilikuwa shida, lakini sasa hivi hata ukuwe na felony bado utapata kazi.
Basi Mosai, inategemea mimi mahali niko, hata kwa kazi yangu I think tuko Wakenya tuko wawili, na hakuna nchi mbaya ambayo iko na ngozi kama Amerika.
Yeah, hata ukuwe na felony utapata kazi.
Amerika unaweza enda uko na qualification zote, na Jeni si ati uko qualified kupata hiyo kazi.
Uh-huh.
Mimi nishainyimwa kazi kwa sababu mzee wangu alikuwa anafanya kazi mahali, na si kwa sababu ati pengine mzee alikuwako ni hii ngozi nyeupe na mimi ni Mwafrika, but walininyima, na si ati nilikuwa sina qualifications, but jina waliona zinafanana.
Wa.
So Raf ni kujituma tu, but sijui ni yani hata ya Raf ni ngumu.
Yeah, siku hizi hata felony, siku hizi hata felonies wanapata kazi by the way.
Mi siwezi judge mtu ya wanapata, lakini makampuni zengine mazee sijui ya Muli ni tuombe tu Mungu na pia Muli tu aketi chini mwenyewe ajicollect.
Opportunities ni nyingi sana, opportunities ni nyingi.
Hii Amerika ni wewe ujue nini ambaye imekuleta Amerika. Raha ni nyingi na uvivu pia ni nyingi.
And Rafumuli, mimi ningependa kuambia Rafumuli hivi, hii tap tap yako, hii tap Rafumuli, hii tap tap yako unafanya itakusaidia, tafuta kazi bro, okay?
Ah, tap tap yake?
Hii tap tap anafanya akicheza matches hapa TikTok haitamsaidia, atafute kazi.
Tap tap pia inamlipa, si anapewa Lions.
Yeah, lakini sasa hii tap tap ya TikTok haitamsaidia. Ako Amerika atafute kazi.
Umesema tap tap ni yetu.
Yeah, hii tap tap hii ya shilingi 2 haitamsaidia, atafute kazi afanye.
Ati shilingi 2.
Sasa ni ya Wakenya.
Unasema tap tap ni shilingi 2, nimepigwa pikipiki na Dan Gucci.
Unajua Jenny, tap tap huku America bills ni mingi.
Oh, by the way, oh, nimekuelewa.
Bills ni mingi. Ukisema unafanya tap tap nayo ikuwe full time.
America you can't live na pesa ya America huwezi ishi na pesa ya tap tap.
Na uwe pia uko na side job.
No.
Yani ngumu.
Ah. Samo sasa hizo ulinichaji train.
But Muli with time atakuwa tu vizuri tu, atainuka tu.
I think Muli amechukua the right direction.
Msae ni nini?
Ni kumsupport tu, kumsupport mpaka afikie mahali
Why are you analia nini? Sijui.
Anapiga tu nduru.
atakuwa amesimama vizuri.
Stop.
But unajua, as much as yes, Muli took the right step kwenda rehab and all those things, but the more anakuja TikTok anapata all this negative energy na negative comments, pia inaweza mfanya pia drift back bado. Yes, ni ukweli kila kitu yenye mnasema, but saa zingine pia mtu anataka like someone to encourage him. Amuna like a Kenyan organization ni watu wa US.
Kenyan organization watu walijaribu, hey, nakuambia siasa za Kenya zikarudi hapa hapa.
Aginauka.
Kwanza wakati watu nini 207 post election violence ilikuja ikaguza mpaka wa Kenya hapa hivi, na hata sasa hivi bado kuna political na tribal groupings. Unapata Waluhya wako na chama zao, Wakikuyu wako na chama zao, Wakale hivyo hivyo, ushaona. But ultimately saizi the most formidable chama ni ya Wakale, wanaitanga sijui nini, kuna jina hapo hivyo. Alafu wamama ndio wanajaribu kuunite, wako na chama inaitwa Kwitu, wako na hiyo chama inaitwa Kwitu, they meet every year.
Unajua wewe
Fire Warrior!
Ushaona, so.
Wajaneko, kwani uko Valentine?
Nyakwara ameamuka.
Fire Warrior dadangu, mambo vipi dada? Unajua vile anataka
Poa poa baba, niambie.
alikuwa anaongelesha mtu.
ati ona.
Na damshi tumeng'ara.
Fire Warrior Jennifer ananiuliza kama unanijua.
Si nilikujua nini through you.
Mimi
Oh.
Eh.
niko mpaka na namba yako. Si siku hizi unipigiangi simu.
Tunasengenya, mwambie unanipiga ni kidogo WhatsApp.
Hapo sasa uko smart?
Asante dadangu, hujaniona fulifuli.
Hebu simama nikuone fulifuli.
Ndio hii fulifuli dadangu.
Wow. Wow, uko smart, tako limetokelezea balaa.
Tako iko dadangu. Unajua hii ni mali ya kisukuko dada.
Mimi mara ya kwanza naona blouse iko na funguo kwa nyuma ya mgongo.
Iko smart.
Hiyo
Masai.
Musa Eklamo ulichange jina.
no.
Musa Eklemo alikuwa rafiki yangu lakini sijui nini.
Hata mimi kitambo alikuwa ananipoil.
Musa Eklamo alipata kuma ya mama huku TikTok.
Oh.
Sasa hazitongoza mtu.
Eti?
Alioa.
Fire Warrior leo umekuja kutusalimia huku babe.
Leo nimeona Muli aliko rafiki yangu Facebook sana. Nilikuwa niko group yake.
Maisha ilimlemea akakunywa pombe hadi kichwa ikaruka but ameshapona.
Yeah, unajua maisha ya huku hakuna social kama huko nyumbani. Huku hakuna marafiki. Most of the time unajipata uko state, hakuna hata jirani. Mimi kama jirani yangu hata simjui.
Oh, kama nilikuwa
So ni hiyo, yani life iko tu boring tu huku. Sasa kitu tu kama utafanya kazi utaingilia kwa mambo na ulevi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.